Uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Mama huyu ambaye alipoteza mtoto wake siku 10 zilizopita amewahi kuhuzunika kwa moyo sana bila kufanikiwa kutoka kwa usaidizi ambao walikuwa wakitafuta kutoka kwa county, serikali ya county pamoja na serikali ndogo ya kijiji. Inasemekana ya kwamba watoto hao watatu walikuwa wameenda mtoni kuogelea, lakini mmoja akabaki upande huo. Waogeleaji wapiga mbizi wamewahi kutafuta mpaka Nyamasaria kutoka huku Gita.
Kwa majina naitwa Michael Onyango Randiki, mkaaji wa Kisumu West, Kajulu Ward. Mimi ni mkaaji wa Kajulu hapa, na tangu mtoto alipopotea tumejaribu kutafuta na tumekosa. Kwa hii mto yote tumetembea mpaka huko chini sehemu za Nyamasaria, hatuna usaidizi. Mheshimiwa Shakil tulimpigia simu akaja hapa akatuletea tukamba na wapiga mbizi wengine kutoka huko sehemu za Dungu, lakini bado hatujapata usaidizi. Tukapigia Mama Buyu, mama wa county, akatumia tractor bulldozer wa kupasua hii maji. Dereva mwenyewe aliogopa, hakufanikiwa kuingia humo ndani ili apasue hiyo maji, na hatuna usaidizi. Sisi wamama tuko nao hapa awali, hatuna chakula, mtoto amepotea. Huyu kijana mwenzangu anakesha hapa usiku na mchana, analala kando ya mto. Jameni, hatuna usaidizi, tunaona usaidizi na area yetu, MCA wa area yetu hayuko. Sasa tunashindwa, shida iko wapi? Kama mbunge mwenyewe anakuja mpaka hapa, mama county anakuja mpaka hapa, minister wetu ambaye anaitwa Urimba anakuja mpaka hapa, na Roy haji. Shida iko wapi jameni? Si akuja tusaidie, tutaanzia nani? Tunaomba usaidizi kutoka hata kwa gavana wetu Anyang' Nyong'o. Tumeshindwa, tutapitia wapi na twende wapi? Sababu mtoto amepotea. Mahali popote ambaye Anyang' Nyong'o yupo, tunaomba usaidizi kutoka kwake. Tulimpigia kura tukimpenda, aje atusaidie. Huyu kijana mwenzetu anasikia vibaya jameni. Na Roy, mahali popote huko, njoo utusaidie. Shika simu yetu. Asanteni.
Anza na majina na tuelezee mtoto alipotea lini na nini kilitendeka.
Kwa majina wanaitwa Eric. Mwingine anaitwa Eric Kolo. Mtoto wangu alitumbukiza kwa maji ilikuwa tarehe 13. Ilikuwa Saturday. Ilikuwa kitu saa 4. Sasa vile wakati alitumbukiza kwa maji alikuwa na watoto wenzake. Alikuwa na watoto wawili, akaenda naye kwa maji. Sasa alienda mwenzake akatumbukiza kwa maji, vile walirudi hawakusema. Waliulizwa wakakataa tu, hawakuwa na yeye. Sasa baadaye mamake alikuwa nyumba. Sasa akagundua kitu saa 6 mtoto, akaanza kutafuta mtoto, akatembea akauliza majirani kwa hizi maboma zilizo karibu kwenye tunaishi, hajafanikiwa. Sasa ndio akanipigia simu kitu saa 9 ya jioni, akaniambia ati mtoto amepotea. Nikamuuliza amepotea aje? Akaniambia ati mtoto alikuwa nimpate picha ya asubuhi, ila alitoka sijamuona. Sasa nimejaribu kutafuta kwa jirani sijampata. Sasa nikamwambia kuja tu kwenye nilikuwa nafanya kazi Mamboleo. Nikuja huko naenda na yeye kwa anti yake huko Road. Tukatafuta huko tukapata, ndio tukarudi. Sasa vile tulirudi tukaenda kuripoti kwa mzee wa kijiji wa hii area. Tukaenda kwa boma yake tukakuja na yeye. Sasa mama ya hao watoto, mtoto mwenye alikuwa na yeye, mama yake akaenda kumuuliza polepole sasa. Sasa ni kama alikuwa anamtisha aseme penye kama aseme kwa vile alikuwa na mwenzake. Mchana waliulizwa na walikataa kusema. Sasa vile waliombelezwa tu kidogo, akakubali, akasema ati vile walienda kwa maji, walienda kunawa. Alafu mwenzake akatumbukia kwa maji. Serikali kuu tushajaribu, tushatafuta, tushaleta watu wanaingia kwa maji, bado imekuwa damu. Sasa serikali ya kaunti ilikuja hapa ikaleta tingatinga. Sasa vile tingatinga ilikuja, dereva ikasema ati tingatinga haiwezi ingia hapo kwa hii maji. Sasa tingatinga ikaingia. Sasa tulikuwa naomba serikali kuu kama inaweza kuleta hata watu wenye wanapiga kwa maji kwa oxygen kutoka Mombasa wakuja watusaidie. Toe mwili tuende tuzike.
Mtoto alikuwa anaitwa?
Ha?
Mtoto alikuwa anaitwa?
Anaitwa John.
John nani?
John Junior.
Mtoto wangu ndiye aliingia kwa mto. Tulikuwa na yeye asubuhi mpaka tukakaa na yeye mpaka nikapika chai. Nilishapika chai saa 3 hivi. Alafu alienda kucheza, akirudi ameniambia, "Mami, nasikia njaa." Nikachukua hiyo chai saa hii nimempatia. Vile alienda na vile alitoka hivyo saa hii sijamuwahi ona mpaka leo. Alitoka Saturday. Kama alitoka Saturday mpaka leo sijamuona, lakini naomba serikali anisaidie jamani.
Haki jamani.
Haki, naomba serikali anisaidie. Nataka tu huyo mtoto wangu, nikishaona huyo mtoto wangu namtaka tu huyo mtoto.
Bella Odongo, mimi ni mkaaji wa Kajulu, na msiba tulio nayo hapa ni kutafuta mtoto aliyepotea Jumamosi iliyopita, na kuanzia hiyo siku mpaka wa leo tumetembea kutoka hapa mpaka Nyamasaria, hatukufaulu. Alafu shida ingine tena, tukiingia kwa maji, saa zingine asubuhi ikifika unafikiria maji itapunguka, maji haya ndio bado yanaongezeka. Sasa changamoto yenye tunapitia hapa, kama unaona hapa mahali saizi mtoto tunatafuta mtoto hapa, kuna vitu mingi hapo kwa hiyo maji, ingawaje hapo naye ni karibu futi 30 ikienda chini. Alafu ubaya hapo pia kuna mawe chini, alafu kuna shimo kichimba ingine hapo, ukienda vibaya inaweza kuingiza kwa hiyo shimo alafu kuanza kutoka. Kama juzi ana leo saa hii huyu ndugu yangu aliingia hapo akatolewa tu kama amekosa fahamu. Ukiingia hapo vibaya, kuna chuma, kuna mawe, kuna miti ziko hapo ndani. Sasa ukiruka vibaya tena unaweza umia. Juzi pia niliingia hapo, hapata leo sijaingia, juzi pia nilitolewa hapo karibu nikufe. Sasa tunaomba serikali, lakini kwanza ningependa kushukuru mbunge wetu Honorable Shakeel Shabbir, amekuwa nasi hapa tangu tuanze mpaka leo, ametuleta hata hii kamba yenye unaona tunatumia hapa, yeye mwenyewe alileta akatupea chakula siku ya kwanza, maziwa tukakunywa, tunamshukuru. Hata Honorable Oricho pia amekuwa nasi hapa, hata walileta muogeleaji kutoka Mombasa, alikuja akajaribu, yeye pia alishindwa, tukamtoa hapo karibu afe. Sasa tunaomba serikali, Kenya tunaona hapa huwezi ingia hapo bila hewa. Tunataka hewa, oxygen ya kuingia hapo ndani, ama walete waogeleaji hodari waingie hapo ndani, na wawe hawezi ingia bila hewa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Mmoja wenye wanaogea huko, bahari haiendi kama hii mto, hii inakimbia, bahari imesimama. Sasa hii ndio shida yenye iko hapo. Wenye wanakuja hapa inafaa wanakuja kama tuko hapa na tunawaonyesha jinsi hapa ilivyo. Asanteni.
Albert Otieno, mkaaji wa Kajulu. Tumekuwa tumejaribu kutafuta mtoto mwenye alifariki hapo kwa mto.
Uko umechomoa maji?
Iko sawa? Kwa majina naitwa Albert Otieno, mkaaji wa Kajulu. Tumejaribu kutafuta mtoto mchanga hapa wa miaka 4 hivi, alianguka kwa maji kuja kutafuta sipati. Tumejaribu kung'ang'ana kutafuta, na MP wetu amekuja hapa kujaribu kuangalia, mpaka walileta hapa gari ya gurudumu tusaidie kubomoa hapa na ikufaulu. Sasa sisi wenye vijana wa kijiji tumejaribu tuking'ang'ana tukitafuta, na tujaona serikali ikuja itushughulikie itusaidie. Tunahitaji mavifaa hapa ya kusaidia kufanya nayo kazi, tujaona. Tuko hapa tunakesha kwa njaa kutafuta mtoto. Mama ya mtoto amekaa hapa na baba wakijaribu kutusaidia chochote kama maji ya kunywa hapa safi tukunywe. Tumekaa tuna njaa venye tuko hivi, hatujaonja kitu, tujaenda nyumbani kwa ajili tunang'ang'ana kutafuta mtoto. Sasa tafadhali, tulikuwa tunaomba kama serikali yetu hii ya Kenya ituletee vifaa ama hao waogaji wakubwa wenye wanajulikana wakuja tusaidie kutafuta mtoto. Ukiona hapo, ukitazama kwa hii mto yetu kuna kabati ingine hapo iko shimo karibu futi 30, imetushinda kuingia. Ukijaribu kuingia hivi ujitumbukize na kunyang'anya fahamu. Sasa tunaomba serikali tusaidie. Hiyo ndio tulikuwa tunalalamika tu serikali.
Labda tuambie mmekuwa hapa kwa siku ngapi?
Karibu siku 10 hivi tangu mtoto aingie ni siku 10. Tumejaribu kupiga maraundi mpaka tumekesha hapa tangu asubuhi, tujaona chochote.
Na umewahi shiriki kwa shughuli kama hii hapo awali?
Tumeshiriki, watu wengine wameangukanga na tunapata haraka, lakini huyu mtoto imeshindikana.
Tumeshamaliza kwa hizo siku 10, tujafaulu, hata tujaona dalili. Dalili yenye tuliona tulipata tu mavazi yake ya juu, hata ndo ile pale.
Labda mara yako ya mwisho hapa watoto kuzama ama ni hatari eneo hili?
Ni hatari. Hata kuna gari ingine hapo iliingianga, kuna mguu ya gurudumu ya gari iliingia hapo ndani ya shimo. Hata ukiingia hivi unaweza pata imekugonga na umetoka na alama. Sasa tunaomba tu maserikali kuje tusaidie hapo.
Labda tueleweshe vizuri zile changamoto mnapitia
Hapa tukiingia tunaweza pata hata mawe kubwa ndani ya maji na uoni hapo pali kitu kwa ajili ni pali kugiza, hujui kitu yenye inaweza tokezea. Unaweza pata mawe kugonge, vitu zenye zilianguka kama hizi ma scrap ziko hapo ndani na kugonga inakukata. Sasa tunapata changamoto vibaya sana, tunaumia sana.